Umetupenda Baba, wewe ni Mungu mkuu unayejua majina yetu, unayefahamu hesabu zilizo ya nywele zilizo katika vichwa vyetu. Baba, tuseme nini mbele zako leo hii? Tunakuja kwako Baba kwa moyo wa shukrani, tunakupa shukrani zetu e Bwana, wewe uliyetuhuluku, wewe uliyetuumba, unayefahamu kutoka kwetu na kurudi kwetu. E Baba, leo hii tunakudhamini, tunakushujudia, tunainama mbele zako. Umetupenda Baba, umetupenda Mungu, umetupenda Baba, umetupenda e Yesu.
Yes. Hallelujah. Bless you. Nimetupenda Bwana.
Hey! Tunakuinua juu, tunakuinua juu. Uhimidiwe Bwana, uhimidiwe Bwana. Tamalaki ibada yetu, tamalaki Yesu, tamalaki mkuu, tamalaki Mwokozi, tamalaki Baba, tamalaki Yesu, tawala ibada yetu. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu, bembea, tembea Bwana. Hey! Bwana, hatuwezi bila wewe, hatuwezi chochote bila wewe. Inasema katika neno lako Bwana, without me you can do nothing. And indeed Lord, we acknowledge that without you we can do nothing. We acknowledge it, Father. Pasi wewe hatuwezi fanya chochote. Basi Baba, tunajisalimisha, tunajiachia miguuni pako e Bwana. Yaguse maisha yetu, jionyeshe jinsi gani na kupendeza kukuabudu wewe. Hey, katika uhalisia, katika ukweli na katika roho, tusaidie tujue jinsi gani unapenda tukuabudu Bwana. Baba, tunaomba kwa rehema zako na neema yako, tembea katika ibada hii Baba. Kuna nyumba zinakuhitaji Baba, tunaomba utembelee. Kuna ndoa zinakuhitaji, tunaomba uzitembelee. Hey Bwana, kuna vijana wanakuhitaji, tunaomba watembelee. Asante Mungu mkuu, asante Baba yetu, asante Mkombozi. Kuna walio vitandani wamelazwa Bwana, wanakuhitaji wewe tu. Kuna ripoti walizo nazo, kuna bili za hospitali, tunaomba e Bwana. Kuna walio katika mashine ya kuongeza pumzi Bwana, tunaomba watembelee. The Lord who heals us, you can heal us, Lord, this morning. You can heal us, Father. You can heal us, Lord. You can heal us, Father. You can heal, Father. You can heal us, Lord. You can touch our lives. You can make us whole. Even this time, even now, oh God, we thank you, magnify you, glorify you. Father, we receive your mercy this morning. We receive your mercy this morning, Lord. The mercies of the Lord are new every morning. We receive the mercies of God this morning. Forgive our sins. Samehe dhambi zetu. Samehe makosa yetu. Baba, tusamehe. Tunakuja mbele zako Baba, tusamehe. Toa kilichokwama katika maisha yetu. Toa Bwana kila ambacho kinatufanya tusikufikie wewe. Bwana, kwa damu ya mwanakondoo tufanye upya tena, tufanye upya tena Baba. Asante Mungu mkuu.
To you, kama mfanyikazi anavyomtazamia mkuu wake na kama mjakazi wa kike anavyomtazamia mkuu wake wa kike. Jehovah God will look unto you this morning. Na jinsi ambavyo walinzi walivyosubiria asubuhi ifike, ndivyo tunavyokusubiria asubuhi hii. Tunakungoja Bwana, roho zetu zinakungoja, nyumba zetu zinakungoja, familia zetu zinakungoja, biashara zetu zinakungoja Baba, huduma zetu zinakungoja wewe Baba. Yaguze maisha yetu. Naomba mtu aguswe leo hii. Naomba Baba mtu aone utofauti. Naomba mtu ajihisi kwamba amepona tena. Naomba mtu ajihisi amependwa tena. I pray for the rejected ones, O Lord, for them that are feeling rejected, Jehovah God, wanaojihisi wametupwa, wanaojihisi wamesahauliwa, wanaojihisi hawakumbuki Baba, naomba utukumbuke asubuhi hii, e Baba. Wanaojihisi wametupwa, hawapendi Baba, kuna wale wametupiwa virago na wanaambiwa sikutaki tena, mpe sababu ya kuishi tena, e Baba, in the name of Jesus, in the name of the Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Oh God, yes Father, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Wanaosema baba hanipendi, wanaosema mama yangu hanipendi, wanaosema mume wangu tumekosana hanipendi, wanaosema mke wangu hanipendi, naomba Baba, wanaosema kazini hawanitaki, I pray for them this morning, Lord. Ah, rakabobozimbelebozaya riakabobobozempele babazamba. Ungana na mimi tuombe. Let us pray. Tuombe, Mungu anasikia. Inua sauti yako tuombe. Mungu anakutusikia. Let us pray. Anatusikia. Nyumbani omba, Mungu anakusikia. Kwa chumba chako omba, Mungu anakusikia. Join me as we pray. In Jesus' name, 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 in Jesus' name. Thank you, Lord. E Baba, tunapokea upendo wako. We receive your love. We receive your love, Father. We receive your love. We receive your love, Father. Behold what manner of love the Father has given unto us, that we should be called the sons and daughters of God. Tazama jinsi gani ulivyo mkuu upendo wake Bwana, ya kwamba tena tunaweza kuitwa watoto, wana na mabinti wake Mungu. Nakupenda Bwana, nakupenda Yesu. Pokea utukufu, pokea heshima, pokea adhama, pokea utukufu, pokea heshima, pokea adhama, pokea maabudu, pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu. Baba, tunakusherehekea, tunakushangilia, tunakupenda. In Jesus' name, and all of us say amen. Napenda kukaribisha katika ibada yetu ya Miale ya Baraka. Ni ibada ambayo huja kwako ya pale saa 4 za asubuhi. Ni ibada ambayo maudhui, malengo yake ni kukidhi mwonjo wa mahitaji yako ya kiroho, ya kihisia na hata kivyovyote vile. I believe in a God who supplies the needs of his children. Namwamini Bwana ambaye hutoa, ayatosheleza mahitaji ya wanaomtumaini. Biblia inasema katika kitabu cha Efeso sura ya 3 mstari wa 20, natumai, now unto him that is able to do exceeding abundantly above that which we think or can even ask of him. The Lord is able to do unto you that which you imagine or can even think, exceeding abundantly above. Hallelujah! Say hallelujah.
Is exceeding, that which is abundant, and that which is above that which you think or can even ask or can even imagine. Somebody say amen. Amen. Vihiga, najua mnatazama. Leo hii tumefunga safari moja kwa moja kiguu na njia, tukakwenda katika kanisa la mchungaji George ambalo liko maeneo ya Mbale. Kanisa ni
Jesus Winner Ministry.
I can't hear you again.
Jesus Winner Ministry.
With a loud voice.
Jesus Winner Ministry.
Louder than that.
Jesus Winner Ministry.
Of course, tuko hapa katika kanisa la Jesus Winner Ministries. Mchungaji George umri wake haujasonga sana, yaani nimemsikia kwa kiduchu tu. I want to sit down and listen to this man of God. He's a powerful, anointed servant. Na kama nilivyowaambieni ni kwamba kila wakati nimekuwa nikisema, ukiwa ungependa kutufikia, tafadhali nambari zetu ama nambari yetu inapita pale chini ya runinga yako. Nambari ni 0706 395 077, 0706 395 077. I repeat again, ikiwa ungependa kutufikia, ungependa kuwasiliana pamoja nasi, nambari yetu ni moja kwa moja 0706 395 077. Utatufikia. Mchungaji George amesema, kwani sisi nasi tulifanya? Kwa nini nasi hatuwezi hudhuria, hatuwezi kuwa katika ibada ya miale ya baraka? Mchungaji akasema, nami nikasema mimi ni nani? Pamoja na uongozi wa Pendo TV, mama yetu Sofia Malenya na baba mwenyewe Baba Malenya, asante sana kwa kutupa nafasi na kuturuhusu kuja kuwa pamoja na ndugu zetu hapa Mbale. Jesus. Kwa hiyo sisi mkituita tutakuja. Je, una ushuhuda ambao ungependa kutoa mbele za watu na uambie watu yale Mungu amefanya? Leo hii tuna wamama wawili ambao Mungu amefanya kazi katika maisha yao na wana ushuhuda. Kuna Mama Margaret na kuna Mama Sara. Mama Sara nimetaarifiwa ya kwamba amenitaarifu ya kwamba figo yake moja ilitolewa, iliyosalia ikaanza tena kufeli, lakini Mungu ni Mungu tu. Nasema Mungu. Kuna Mama Margaret ambaye wamekuwa na msururu wa magonjwa ya saratani. Kila mwaka wanazika zaidi ya watu wawili. Hawajakufa kutokana na magonjwa yoyote yale tofauti, ni magonjwa ya saratani. Lakini Mungu ni Mungu tu. Napenda nililete wazo la siku. I want to bring the thought for the day. Napenda nilete wazo la siku, na hao ndio tutakaokuwa nao katika ibada yetu kwa leo hii. Ila kabla nililete wazo la siku, napenda tusherehekee, tupate wanasifa na ibada.